Okay, tunasonga mbele na episode ya 22 ya mashine safi wanaita Your Majesty. Tuliishia hapa. Kwanza mfalme anapiga kelele kwa hasira, kifua kimejaa, uchungu umezidi, alafu anachomoa upanga. Aha, leo kuna mtu kimeumana, kuindawaga huku presha kama zote. Sasa anamfuata kwa hasira, mfalme. Yeoni anasogea mbele kumzuia, anasema mfalme, usifanye hivi, nakuomba nipishe. Binti bado anamzuia, anasema hapana, usifanye hivi, hautakiwi kufanya hivi. Lakini mfalme ana hasira kwelikweli, hawezi kumuelewa kirahisi. Anasogea mbele, anauliza, bibi, ni kweli ulituma maombi kwa mfalme mama yangu auawe? Hili ni swali na kuuliza, naomba unijibu. Mfalme, hutakiwi kufanya hivi, nakuomba nipishe. Hapana, hutakiwi kufanya hivi mfalme. Lakini ghafla Kuindawaga anasema ni kweli. Sijui anataka kufa huyu. Ni kweli nilituma maombi. Na mfalme akiwa anashangaa, anakuja kaka yake na Kuindawaga. Mfalme, huyu Lee Jang-yun ndio msaliti mwenyewe, usimsikilize. Msaliti? Ni kweli hizo taarifa alizoleta ni za kweli, lakini mfalme alipita alitoa amri ya kifalme kwamba hizi taarifa zote zifichwe kwako milele, usizifahamu. Kwa hiyo Lee Jang-yun amevunja amri ya kifalme ya mfalme aliyepita, na kama huo sio uasi ni nini kingine? Mfalme kwanza akachoka. Nini? Mfalme aliyepita ndiye aliyewaambia mnifiche hii siri milele. Sasa bibi yake anaanza kucheka, anasema siri? Siri? Hebu angalia hii, hii ndio siri. Alafu anacheka. Mfalme anaangalia hivi, ameshika kitambaa kina damu. Yaani bibi anaweka chumvi kwenye kidonda, anamwagia petroli kwenye moto. Yaani mfalme alikuwa ameanza na kupoa, lakini hapa anapashwa moto upya. Sasa anasogea karibu, anauliza, na hicho ndio kitu gani? Waliobeti wanaenjoy tu, mkeka unatiki, mambo yanaenda murwa kabisa yani. Na wauliza, hii nguo aliyoshika bibi ni kitu gani? Hiyo ni sasa Prince Jason anamuonyesha kitambaa cha mke wake kwamba oya, oloko zinguo, kizingua mke wako tunamtoa roho. Mtaalamu kuona hivyo anashuka chini. Mfalme, hiyo ni nguo ambayo mama yako alikuwa amevaa siku alipopoteza maisha, na hizo dokumenti zina maneno yake ya mwisho akiomba utende haki kwa kuonewa kwake. Anasema kweli. Sasa katibu anaangalia hivi na kuuliza, anasema kweli? Yani mambo yameiva, mambo sio mambo, hiki imeshaumana hiki. Ndiyo mfalme. Mfalme anazidi kupandishwa hasira, wanazidi kumuongezea majini ndani yake. Yani hapo yani sijui moyo wake unasema nini, vurugu imejaa, kifua kimejaa. Sasa anasogea karibu, anaichukua ile nguo huku analia, hii ni nguo yenye damu ya mama yangu ambayo mama yangu alivaa. Bibi yake kusikia hivyo anacheka, anasema hapana, ni mwanangu ndo aliyevaa hiyo nguo, lakini alikufa bila kuwa na hatia. Bibi anaongea tu, hajui kama anapasha moto hapa. We konsoti simu, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Yaani kazi ni kazi leo. Hey, leo Bibi anakimbia tu, si anawakumbuka sura zao, hao ndo wauaji. Anaomba wasimuue na yeye kwamba naomba nimsiniue. Kwa hiyo huu ndio uthibitisho ambao hauna mawenge. Sasa mfalme hasira zimejaa. Yaani kama ni chaja ya simu imefika asilimia 103, imezidi 100, nimefulu chaji, imepitiliza. Binti anajiuliza nifanyeje hapa eh? Nifanye nini? Maana akizingua hapa hata yeye mwenyewe inaweza ikamkuta kitu kibaya. Na watu wengine wote wamekaa kimya, wanasubiri wasikie mfalme anasemaje. Maana mfalme atakalosema linaenda mzee, alinaga pingamizi. Kwa hiyo yani leo naenda kuweka mambo yote sawa. Yaani hapo anamaanisha kuna watu leo wanamfuata mama yake. Sasa anaenda na upanga hivi, lakini anazuiliwa tena na binti Yeoni. I say. Na binti anamwambia jizuie, kama ukilipa kisasi sasa hivi utajutia maisha yako yote. Na wewe mwenyewe unataka kufa au? Mfalme! Mfalme kuinua upanga juu, wapishi wote wanashuka chini, wanamwomba mfalme asije akamuua mpishi mkuu. Yani da. Sasa hii kuombaomba kuna haribu michongo ya watu hapa. Mkeka unataka kutiki afu watu wanazingua. Hili jambo halikuhusu wewe. Sogea. Hapana, linanihusu kwa sababu mimi nakupenda. Mfalme kwanza akashtuka, binti kamchana makavu kwamba nakulavu, I love you. Wanasema Waswahili hakuna mkate mgumu mbele ya chai, kwa hiyo nahisi tayari mkate umeanza kulainika. Maana kama unavyoona upanga unaelekea chini, na kitendo hiki kinawapa matumaini watu wengine, lakini Magaidi wao wanahuzunika, maana mkeka unachanika, wanauona unachanika hivi hivi, wameweka anashinda, alafu wanaona kama draw inataka kutokea hivi. Lakini we nani kasema draw? Hey, mfalme anaenda tena, binti anamzuia. Mfalme usifanye hivyo. Mfalme kuwa mpole, punguza hasira. Kumbuka uliniahidi utajizuia. Yaani binti mpaka analia. Anasema kumbuka uliniahidi utanipikia bibimbap. Ulisema utanisubiri. Mfalme anamsikilizia tu. Hey, uliniahidi utakuwa mfalme mzuri, sio katili. Ni kweli mfalme alimwahidi, lakini anaumia. Mfalme, mimi pia nakuomba uweke upanga wako chini. Mfalme, weka upanga wako chini. Yaani watu wote wanashuka chini wanamwomba mfalme aweke upanga chini. Maana asipoweka upanga chini anaweza akachinja mtu hapa. Mzee wa mkeka ana data, mambo yanaharibika. Mfalme, weka upanga wako chini. Binti anamshawishi mfalme atulie, maana mambo mengine hayahitaji hasira haya. Anaweza kalipa kisasi hapa, lakini simsaidie kitu akaharibu mambo zaidi. Lakini mfalme anasema nisamee mpishi Yeoni. Haya yote hayajasababishwa na mama yangu wala na mimi. Haya yote yamesababishwa na bibi yangu na makonkobani wa baba yangu mfalme aliyepita. Kamanda, ndiyo mfalme, naomba mzuie kila njia, hakuna mtu kutoka. Sawa mfalme. Sasa askari wanazuia kila njia mzee, kila upande wanazuia, hakuna mtu kuchomoka hapa. Leo lazima kieleweke, leo lazima ifahamike. Leo kimeumana. Mfalme anamfuata Queen Dowager, binti anajaribu kumzuia lakini bodyguard anakuja anamzuia binti amwache mfalme. Lakini Yeoni anapata idea. Ampe huyu bibi chocolate itamsaidia kurudisha kumbukumbu zake kidogo. Unajua watu hawajui chocolate ina faida gani mwilini. Moja ya faida za chocolate mwilini ni afya ya akili. Huo ni ukweli, sio utani. Ila usile sana, usizidishe. Ukizidisha ni matatizo mengine tena. Kwa hiyo binti anampa chocolate mzee, anamwambia ale, ni tamu, aweke mdomoni ale. Anamuomba ale alafu aseme ukweli, aongee jambo la kusaidia hii issue hapa, maana mambo yashakuwa mabaya, mambo yashaharibika. Kwa hiyo anamuomba aseme ukweli. Na bibi anafungua ile chocolate, amechanganyikiwa lakini sio kivile, yani ni mzima fulani. Unajua hakuzaliwa na shida ya akili, ni matatizo yalitokea trauma, kwa hiyo ni kama PTSD, yani ni jambo ambalo linaweza likatibika kwa miaka saizi wangeweza kumtibu. Sasa huku mfalme anasema wote waliohusika kwenye kifo cha mama yangu hawataondoka hapa wakiwa na uhai. Mfalme yuko serious na hakuna wa kumzuia hapo. Kimzuia anaweza kutoboa yeye mwenyewe. Naongea nini kwa mfalme? Kwa hiyo anaanza kusogea kwa bibi yake, kwa Queen Dowager. Watu wengine inabidi wabaki wanaangalia, utafanyaje sasa? Kama leo muone rais wako anafanya jambo fulani, wewe ndo mwananchi wa kawaida, utaongea nini? Ukiongea hapo kinaweza ikaumana kwako mwenyewe. Kwa hiyo inabidi uwe mpole, uwe na busara za uoga. Sasa anafika mbele ya Queen Dowager anasema, hii ndio haki au unasemaje? Eti bibi anamnyoshea panga bibi yake Queen Dowager, huku Prince Jason ana enjoy. Binti hana la kufanya, hawezi kusaidia tena. Mfalme, una uhakika hili ndio chaguo lako? Huku binti anawaza, ina maana hakuna njia ya kuzuia hili jambo. Mfalme anajiweka tayari kushambulia na Queen Dowager anafumba macho, amekubali yote. Kama ndo hivyo basi, basi kama ndo kufa basi. Na binti Yeoni naye anafumba macho kwamba da, seko nimeshindwa kuzuia hichi kitu. Lakini kabla hajashambulia bibi yake anaanza kulia. Kwa hiyo mfalme anatulia kwanza, anasikilizia. Bibi anapiga magoti anasema, mama yako baada ya kunywa sumu alitema damu, akalia akiziangalia mbingu, akasema, mwanangu, naomba ulipe kisasi changu kwa kuwa mfalme mzuri na mwenye busara. Usilipe kisasi changu kwa ubaya, kwa kumwaga damu. Hayo ndo maneno ya mwisho mama yako kabla ya kupoteza uhai. Mfalme kusikia hivyo kwanza akashusha upanga chini. Haya maneno kidogo yamempooza. Bibi yake analia kwelikweli. Kwanza anageuka. Leo walikuwa wanakufa watu hapa. Mfalme mwenye busara, nishachelewa kuwa hivyo. Hapana, haujachelewa mfalme, bado hujamwaga damu ya mtu yeyote yule. Mfalme, naomba uwe na huruma mfalme. Na watu wote wanashuka chini wanamwomba mfalme awe na huruma. Na kiuhalisia hajaua mtu yoyote, kwa hiyo bado hajazingua. Maana ni hasira tu. Mama yake aliuawa bila haki, kwa hiyo hasira ni kawaida. Hata sisi watazamaji tunaelewa hilo, au sio bana? Mambo ya hasira yapo tu, ni ubinadamu.
Kazi ngumu ni kuizuia hasira isizae jambo baya. Hapo ndo changamoto inapokuaga. Basi mwisho mfalme analia tu, baba. Anamlilia baba yake, maana ndo chanzo cha yote haya. Yaani mke wako anakukungua usoni kidogo tu unamuua. Yaani hata kama ndio mfalme ni mjinga kweli kweli. Basi mfalme anaachia upanga unakwenda chini, mipango ya magaidi imefeli. Mfalme hajamuua mtu yoyote, hajagusa hata ukucha wa mtu. Kila mtu yuko salama. Kwa nini ulimuua mama yangu alafu ukaniweka kuwa mfalme? Kilichobakia hapa ni majuto tu. Mfalme analia kwa nini baba yake alimuweka kuwa mfalme baada ya kumuua mama yake. Analia kweli kweli, na binti naye analia. Bibi akilia naye unalia bana. Mnalia wote. Ndege wawili mnalia, mnalia lea chuchu pamoja, au sio? Lakini pamoja na yote maumivu alionayo mfalme, jambo la msingi ni kwamba hajamdhuru mtu, hajamuua mtu, hajamkata mtu, hajampiga ngumi mtu wala kibao. Na hii inanikumbusha nyimbo moja ya Ambwene inaitwa Nguvu ya Msamaha. Jamaa alifanyiwa vitu vibaya sana lakini akasamehe. Sio rahisi. Basi mfalme akaona aondoke zake. Kama hawezi kuwaua kulipa kisasi, anafanya nini hapa? Ngoja tu aende zake akaumie, akahuzunike, akaomboleze pembeni peke yake huko. Asiomboleze mbele ya watesi wake, asiomboleze mbele ya watu ambao wamemfanyia ubaya. Lakini akiwa anaondoka hivi, binti naye anamfuata nyuma. Hawezi kumwacha bibi aondoke peke yake, maana huu ni wakati ambao anamuhitaji kuliko wakati wowote ule. Maana akili yake haiko sawa. Sasa kwa waliobeti, mkeka umechanika. Plani A imefeli, plan B imefeli, inabidi waende plani C. Hawa kama wataenda mpaka FGF hawa sijui. Kuindawaga anapumua, maana sasa hivi angekuwa anasalimiana na Michael Jackson. Kinyago cha mfalme kiko chini na kuna mtu anakichukua hapa. Kumbuka hilo ni muhimu sana, usisahau. Basi upande wa pili kwa mfalme huku, akiwa anatembea taratibu, anawaambia acheni kunifuata, nataka nibaki mwenyewe. Sasa hapa inakuwaje? Wanamwacha peke yake. Enucha akamwambia wewe, hebu nenda huko mfuate bibi wako, umwache peke yake ili iweje? Basi mfalme anakuja mpaka kwenye mti fulani hivi. Huu mti ndio mti ambao mama yake alikuwa anautumia kumpima urefu anavyoongezeka. Kwa hiyo anaangalia mara ya mwisho alipopimwa ni hapa. I say. Hizi kumbukumbu zingine ndio maumivu yanapoanziaga hapo. Maana kidogo hivi anajiona mara ya mwisho alipokuja na mama yake hapa kupimwa urefu. Alikuwa na furaha sana. Alikuwa kadogodogo hivi ka Clown Prince akiwa na mama yake ambaye ndiye alikuwa malkia wa ufalme. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho, yani siku ya mwisho kupimwa urefu na mama yake kabla mama yake kupoteza maisha. Mtaalamu machozi yanamtoka. Hana namna nyingine ya kufanya. Unajua machozi kutoka pia inapunguza uchungu. Kwa hiyo kama huwezi kubadilisha situation, basi bora tu utoe machozi, ulie, maana imebaki historia, zimebaki kumbukumbu tu. Kwa hiyo mfalme analia, na ukitaka uchungu uishe vizuri unatakiwa ujiachie. Lia kama mtoto kabisa, ni lia unavyoweza, toa machozi, lia mpaka mbavu zibane. Ukimaliza hapo uchungu utapungua kwa kiasi fulani, utajisikia vizuri. Basi baada ya kumaliza kulia, anazungumza na binti. Ina maana yote niliyoyafanya kumlipia mama kisasi, leo ndo nagundua kwamba yalikuwa ni kinyume na maombi yake. Yote yalikuwa ni sawa na hakuna. Na uhakika mama yako hakutaka ukumbukwe daima kama mfalme katili. Umewahi kutamani ndugu yako wa damu afe? Maana kuna wakati nilitamani baba yangu mzazi afe, maana alimfukuza mama yangu na mwisho akamuua. Na tokea siku ile sikuwahi kumsamehe wala sikuwahi kumuelewa. Na kama walivyoshirikiana kuweza kumuua mama yangu, na mimi nilikuwa nimepanga siku moja niwaue wote waliohusika katika kumfukuza na kumuua mama yangu. Alafu baada ya hapo nini kinafuata? Kufanya hivyo hakutakusaidia wewe, hakutamsaidia mama yako, wala hakutamsaidia mtu yoyote yule. Niahidi kwamba hautawaza kitu kama hiki tena. Ina maana unanijali kiasi hicho? Ndio maana yake. Maumivu yako wewe yananiumiza na mimi. Haya bana, binti anazungumza mambo mazito hapa. Hii ni I love you tu ya kinamna yake, technically. Kwamba I love you tu lakini kitechnicaliki.
Ni ukweli. Nimekusikia. Kwamba uniamini au? Nimesema nimekusikia. Haya, upande wa pili kwa magaidi sasa wamemind, wanasema tule mpishi kudadeki zake mpuzi mpuzi yule. Yaani leo kawachosha kinoma yani. Yaani ni bora tungemuuaga tu. Tunafanyaje sasa mtukufu? Hapa inabidi mikono yetu wenyewe ishike damu. Leo usiku ile plani yetu ya tatu inabidi iingie kazini. Hey bana, wana plani ABC, hawa kama hawana EFG sijui. Lakini kumbe muda wote huo katibu mkuu alikuwa anawasikiliza bana. Hii anasema Prince Jason, nilijua tu ni wewe. Kumbe yote haya wewe ndio unayefanya. Sasa anageuka aondoke hivi, lakini da, upanga shingoni. Alihisi amewaweza, lakini kumbe wamemuweza. Naona umekuja kutafuta kifo bwana mdogo. Nasubiri amri yako mtukufu. Hatuwezi kumwaga damu hapa kamwe. Hautaweza kufanikiwa katika hili. Lakini mtaalamu wetu anamzima bana, katibu mkuu wa kifalme leo kaingia choo cha kike, leo kanaswa na magaidi. Wakati huo upande wa pili familia ya Queen Dowager nao wana kikao, nao wana jambo lao huku. Kumbe mfalme alikuwa anatafuta ile dokumenti. Sikuwahi kufikiria hili jambo kabisa yani. Kwa nini na sisi tusitengeneze plani yetu? Ni makosa yetu wenyewe kumweka kuwa mfalme baada ya sisi kumtendea mama yake ule ubaya. Lakini hatuwezi kuendelea kukaa tu na kutazama. Mtaarifu kila mtu. Tukutane kwenye kikao leo usiku. Sawa? Sawa mtukufu. Haya bana, tunakuja upande wa pili kwa Queen Dowager. Huyu ndo ana mawazo kweli kweli, maana huyu ndio muhusika mmoja mkubwa sana kwenye hili sakata la hii kesi. Maana yeye ndo aliyetuma maombi kwa mwanae kwamba Queen Yeoni auawe. Yaani maumivu yote ambayo mjukuu wake anayapitia, yeye ndo msababishaji, yeye ndio cause, yani yeye ndo chanzo, source ya kila kitu. Na anakumbuka kaka yake alimuonya kwamba mfalme alikuwa anafuatilia kifo cha mama yake, kwa hiyo walitakiwa wawe makini. Na mwisho anabaki anajiuliza afanyeje kuhusu hili jambo, achukue maamuzi gani? Haelewi yeye mwenyewe afanye nini. Upande wa pili kwa Queen Dowager mdogo, hawa nao wana pressure, maana nao walizingua. Ulimwona mfalme alivyochanganyikiwa mchana? Mimi naogopa. Lakini mfalme ameshaweka upanga wake chini. Ni kweli, lakini itakuwaje kama akiuchukua tena? Kwamba tukae tu tusubirie aje atuue? Kusema ukweli, mimi mwenyewe naogopa. Lakini kwani hamjagundua kitu? Ile siku mwanangu alipokunywa sumu na hii leo pia mfalme amekuwa akimsikiliza sana mpishi Yeoni, hata anapokuwa na hasira kupindukia. Labda tuweke matumaini yetu kwa Yeoni, basi tuitumie hii nafasi kumuondoa Consort Kang na tumfanye mpishi Yeoni kuwa malkia. Ndiyo, hilo ni wazo zuri, maana mfalme anamsikiliza mpishi Yeoni kila anachokisema. Lakini haya ni mawazo yetu sisi. Msije mkasema jambo lolote lile kwa mtu yoyote yule, wala mkafanya jambo lolote lile mpaka pale Queen Dowager akituita. Sawa. Haya, kila mmoja anatengeneza plani namna ya kusurvive. Hey, shakuwa noma. Basi upande wa pili kwa mfalme akiwa na binti Yeoni. Mfalme, kilichotokea leo huoni kama ni cha ajabu? Una maana gani? Yule mkaka Ye Jang-yuni, kwa nini alete dokumenti kwenye sherehe sehemu ya wazi kama ile? Yaani kilichomtokea Prince Jin Myung, kilichotokea leo, mimi kiukweli naona kuna kitu hakipo sawa hapa. Ni kama kuna mtu anajaribu sana kukufanya upoteze control, na mtu anayefanya yote haya na uhakika hataki uendelee kuwa mfalme mzuri. Lakini unatakiwa ukumbuke mama yako alichokisema na uendelee kuwa mfalme mzuri. Maisha yangu yote nilikuwa nataka kulipa kisasi. Kwa hiyo bila kisasi, kiukweli sijui nianzie wapi. Nahisi nimepotea. Yaani kila nikifikiria naona tu solution ni moja. Ina maana una plani nzuri. Na uhakika kuna mambo ambayo Queen Dowager kuweza kukwambia. Kwa nini usimpe nafasi aweze kukwambia? Na mpaje nafasi? Naona kama nimerudishwa miaka hii ya nyuma kuwa mpishi wa kifalme kwa ajili ya jambo kama hili. Unaonaje? Usinambie unamaanisha ni ile chakula pamoja na bibi Queen Dowager? Ndiyo, kabla mjatengana sana, ni vizuri mkakaa pamoja, mkazungumza kama familia. Mfalme anachoka, yani ale chakula tena na Queen Dowager tena leo leo. Tengeneza amani. Kiukweli sina uhakika kama naweza kula chakula na yeye akiwepo. Lakini Nitajaribu. Kweli eh? Umeongea wewe mwenyewe, hakuna kubadilisha maneno. Basi leo jioni nawaandalia sekula na mtalia ofisini kwa Queen Dawaga. Binti kafurahi kweli kweli, lakini kabla ya kuondoka anakumbuka kitu. Mfalme, mambo mengi yametokea hivi karibuni mpaka nikasahau kukwambia. Yule mpishi wa China Jinmu aliniambia nikuletee ujumbe. Uniletee ujumbe? Ndiyo. Sasa leo ndo binti anafikisha ujumbe wa Tang Bailong, Jinmu. Kingo za vitu huwa ni ngumu sana kuonekana, na unapolala hakikisha unafunga mlango wako vizuri. Kwa hiyo maana yake nini? Naona ni kama fumbo, lakini sijui maana yake. Haya mfalme, tutaonana baadaye ofisini kwa Queen Dawaga. Basi binti anainuka, hii ni safari ya kuelekea jikoni. Anatakiwa kaandae chakula cha jioni kwa ajili ya mfalme na Queen Dawaga. Inabidi leo azungumze kuweka mambo sawa. Muda mwingine ana vituko huyu mfalme, japokuwa ana huzuni, anajikuta anatabasamu tu. Huko jikoni watu wana mawazo, wana wasiwasi. Lakini binti anapoingia hivi, anaamsha shangwe la kutosha. Hey, uko salama, uko sawa. Walikuwa na wasiwasi. Mnisamee kwa kuacha na wasiwasi. Haiko, wewe mtu gani unakuwa huna uoga? Mpishi mkuu wetu ni mjasiri kama mwanaume. Kwa hiyo mambo yote yamekaa sawa. Na wewe, si unaona amerudi? Mambo yote yatakuwa yamekaa sawa eti? Ni ngumu kuamini, lakini mambo yote yapo sawa. Hapo kidogo wanapumua. Haya jamani, ni muda wa kuandaa chakula cha jioni. Na leo tunawaandalia chakula mfalme na Queen Dawaga. Mfalme na Queen Dawaga wanakula chakula pamoja. Nini? Kweli? Ndiyo. Na chakula cha leo ni sekula ambayo itakuwa na wali na tambi. Haya sawa sawa sawa. Mpishi mimi kalete mchele. Yaani sasa hivi binti akiongea kitu anakuwa bize kweli kweli. Yaani wanamheshimu mpishi Yeoni kinoma noma. Wamekubali kwamba ndio kiongozi wao, ndio mpishi mkuu wa kifalme. Sasa binti anawaza kwamba kama ikitokea mauaji yoyote kwenye jumba la kifalme kwa sasa itapelekea uasi na mfalme atavuliwa ufalme. Lakini kama mfalme na Queen Dawaga wakipatana, basi amani itaendelea kuwepo na historia itabadilika. Kwa hiyo kazi kubwa ya binti ni kuhakikisha amani inaendelea kuwepo. Basi upande wa pili kwa baba yake na katibu mkuu. Sasa leo ameitwa na Prince Jason. Anajiuliza, amenitia nini usiku wote huyu, anataka nini? Mbona sio kawaida kuitana itana mida kama hii? Mimi na yeye mazoea tumeanza lini? Lakini anapofika anasikia mipango inaendelea ndani. Wanapanga kumvua ufalme mfalme. Na hii inamshtua sana, maana huu ni uhaini huu. Yaani wanapangaje kumvua ufalme mfalme? Vipi kuhusu Salgoji? Umeshaandaa? Ndiyo mtukufu. Katibu mkuu tumeshampeleka kama chambo. Mzee anashtuka, katibu mkuu tena mtoto wake? Na ile barua ya siri imeshafika tayari? Ndiyo mtukufu, barua imeshafika. Naona kilichobakia ni kumteka mpishi mkuu kabla kumfuata mfalme. Aisee, mzee bado anasikiliza wanavyopanga uhaini huu. Usiku wa leo mfalme lazima afe. Mzee kusikia mfalme anataka kuuawa kwanza kashtuka mpaka huku ndani wakamsikia. Akaona we cha kufia nini? Hawa jamaa sio watu wazuri, mbio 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 za kutosha mpaka nataka kuanguka. Lakini wameshamuona, sio alimuita, walimuita makusudi. Kwa hiyo amekuja hapa, haendi kokote. Na Prince Jason anasema kwamba huyu ndo atakuwa wa kwanza kufa. Sasa mzee huku yuko mbio mbio anaita kwa sauti, mfalme, uasi unakuja. Lakini ghafla anazuiwa na huyu tunamfahamu, ni bodyguard wa Prince Jason. Unafanya nini? Mbona unanizuia? Kuona hivi, mtu wa Prince Jason tena? Ah, mimi naenda zangu tu hapo mbele hapo. Sina baya. Anaondoka hivi lakini wanamzuia tena. Wani huyu hawezi kwenda kokote leo. Na hapo hapo wanamchinjilia mbali. Wanaanza mmoja mmoja. Jamaa wameamua kuua, yani leo wanasafisha jumba la kifalme. Mzee anakufa anamuita mwanae tu, Songjai, Songjai, naomba uwe salama, baki salama mwanangu. Na baada ya hapo anakata roho. Mmeshamteka mpishi mkuu tayari, nimeshaagiza watu, lakini kuna mtu kawasikia yote haya. Upande wa pili, Geumu anavunja sahani bahati mbaya, kwa kila mtu anashtuka kwamba vipi, uko sawa? Jamani, samahani, ni bahati mbaya. Anajaribu kuokota hivyo, anamzuia kwamba utajikata. Ngoja afagie na ufagio. Mbona umekuwa mzembe? Vipi, haujaumia? Nisameheni. Hamna shida. Lakini vipi, mmeshaandaa kila kitu? Ndiyo, kila kitu kipo tayari. Sisi pia tumeshaandaa. Mpishi mkuu unahitajika nje. Dada, kwa nini walinzi wa kifalme wamekuja kuita huku? Mimi mwenyewe sijui. Basi binti anatoka nao nje ili aweze kuwasikiliza. Kwa hiyo anafika nje anawauliza, kwani kuna nini? Anashangaa wanamzunguka. Hawa jamaa vipi tena? Wanakuja kila upande. Na ghafla wanamzima. Wanamzimisha afu wanamfunika. Hawa ni watu wa Jason hawa. Sasa kabla ya kuondoka naye, wa kwanza anakula kisu. Kuna mtu kaingia hapa kumchukua binti. Hawa waliobaki nao wanawazima, alafu anamchukua binti anaondoka naye. Na kinachobakia hapa ni kofia tu.
Upande wa pili mfalme anaelekea kwa Queen Dowager kwa ajili ya chakula cha jioni. Na wakiwa njiani, Enuchi mkuu anamwambia mfalme kwamba mfalme, haya maamuzi uliyoyafanya ni maamuzi ya busara sana. Kweli eh? Ndiyo mfalme. Lakini muda huo huo anakuja mlinzi wake, amemletea ujumbe, anasema mfalme, huu ni ujumbe wa dharura kutoka kwa katibu mkuu wa kifalme. Ujumbe wa dharura. Sasa anamwambia mfalme kwamba magaidi waliotaka kukuua ni wanajeshi walioasi jeshi na katibu mkuu amewapata kambini kwao ndani ya msitu wa Saljong. Kwa hiyo anaomba utume wanajeshi waende kuwakamata. Nini? Waliotaka kuniua ni wanajeshi waasi? Ina maana Songjae yuko msituni sasa hivi? Ndiyo, yuko msituni mfalme. Sasa hii inamtia mfalme hasira kwamba washenzi hawa, wasaliti wakubwa hawa. Na muda huo huo tena anasikia mfalme, mfalme. Vipi? Kuna shida gani? Na habari mbaya mfalme, mpishi mkuu ametoka na waasi na wamempeleka kambini kwao kwenye msitu wa Saljong. Nini? Wamemteka mpishi mkuu? Una uhakika? Ndiyo, wamemteka akiwa kule jikoni. Tumekuta kofia yake tu iko chini. Na mfalme kuiona kofia akajua lazima itakuwa ni kweli. Sana jiuliza, hii imekuwaje kuwaje, mbona mambo yanatokea sielewi elewi? Lakini anakumbuka maneno ya binti, ule ujumbe aliompatia kutoka kwa Jinmu, akajua basi hapa kuna shida. Kamanda, tuelekee msitu wa Saljong. Fanya maandalizi haraka. Sawa mfalme. Hii ina maana kwamba chakula cha jioni kimeahirishwa. Mfalme anamfuata bibie na rafiki yake. Hawa ndio familia yake bana. Yaani hawa wakifa itakuwa kizungumkuti, kwa lazima kwanza awai. Na anasema moyoni kwamba anaenda kumuokoa bibie na kuangamiza waasi yeye mwenyewe. Wakati mke wake huko anajiremba yani. Huyu mwanamke huyu Consort Kang mpaka wafanyakazi wake wanamshangaa. Unashangaa kwa nini najiremba muda kama huu, si ndio? Hapana mtukufu, kuna mgeni maalumu anakuja usiku wa leo. Kwa hiyo najiandaa ili nimpokee. Anasema namsubiria mgeni maalum, na mgeni mwenyewe nadhani ndio huyu hapa, yuko na maski ya mfalme. Tena amevaa na nguo alizovaa mfalme kwenye sherehe. Sasa anafika hapa anachomoa upanga. Huku ndiko anakoishi Queen Dowager eh? Na usisahau mfalme hayupo, ametoka. Kwa hiyo huyu sio mfalme, lakini anajifanya kama ni mfalme. Sasa anachinja walinzi wote na wafanyakazi wote wa Queen Dowager, anaingia ndani. Queen Dowager anamwangalia tu. Sasa huyu mtu anasogea karibu, nadhani lengo lake ni kumuua Queen Dowager. Amevaa maski na nguo kama mfalme, yani ukimuona hivi unaweza ukadhani ni mfalme. Mfalme. Yani mpaka Queen Dowager nadhani labda atakuwa ni mfalme. Anauangalia upanga alioshika mkononi, anashtuka, maana upanga umejaa damu. Yani ameua kila mtu alimkuta njiani. Naona umeamua kuchagua upanga mfalme. Mtukufu Queen Dowager. Queen Dowager kusikia sauti kwanza akashtuka. Wewe ni nani? Ukimuua malikia usimweke mwanae kuwa mfalme. Hayo ni makosa. Haya majanga yote umejitafutia wewe mwenyewe. Jason, ni wewe. Linaanza kumcheka sasa, ili jamaa lina sifa. Yaani linamcheka alafu linamwambia naona hatimaye umeshagundua ukweli eh? Sasa Prince Jason anavua maski kumwonyesha Queen Dowager kwamba ni mimi, sio mtu mwingine. Queen Dowager kwanza anachoka. Anasema kumbe ni wewe. Yaani muda wote amekaa anahangaika, unajua mfalme ana shida, kumbe lijinga limoja hivi ndio linatengeneza matatizo yote haya. Yaani kumbe wewe ndio unafanya yote haya. Nilishindwaje kukugundua na maski yako unajifanya huna akili kama ni mjinga mjinga, kumbe ni mpuzi mmoja, unafanya vitu kama hivi, unapanga mipango ya ajabu kama hii. Lakini kwa nini ufanye kitu kama hiki? Unaniuliza unajifanya haujui. Mimi nauweka tu ufalme sawa usiku wa leo. Ufalme huu unatakiwa uongozwe na mfalme mwenye huruma na sio mfalme katili. Mtukufu. Mwenye huruma una maana gani? Maana nakuona wewe ndio uliyeshika upanga. Sasa je, wewe sio katili? Mtukufu, naona ni muda wako umefika wa kuyalipia makosa yako. Haya bana, Queen Dowager leo na mikosi. Mchana kanusulika kwa mfalme, lakini kwa Prince Jason sidhani kama atatoka salama hapa. Na leo Jason anammaliza Queen Dowager, anamtoboa daise. Na Prince Jason anadai kwamba hii ni kwa sababu ulimweka mfalme kuwa mfalme. Ina maana mfalme aliyepita alipokufa, Jason alitaka awe mfalme, lakini wakamchagua mtaalamu. Kwa hiyo hii ishamuuma sana, alikuwa na kisasi moyoni. Basi na huu ndio mwisho wa Queen Dowager, anakata roho na mtaalamu anavaa maski ili watu wasimuone, maana hii kesi yote inatakiwa apewe mfalme. Umeona bana? Kwa hiyo anatoka na anawaacha baadhi ya makotiledi wamuone, lakini hawaui. Hawa watakuwa mashahidi baadaye, watasema kwamba walimuona mfalme akiwa amevaa nguo kama alizovaa kwenye sherehe na akamuua Queen Dowager na watu wengine wote. Na baada ya hapo anatoka nje kwa watu wake. Leo wanaenjoy sana leo, mipango yao imetiki. Kwa hiyo wanatuma ujumbe kwa wenzao kupitia mafataki Kwamba kazi imeshaisha huku ndani. Anasema leo usiku mzuri sana leo. Leo ana enjoy. Alafu wanavua zile nguo, wanabadilisha nguo sasa ionekane kwamba hawahusiki kabisa yani. Wanapiga na vitambaa kichwani, hii ni kama sare yao sasa. Yani hapa mfalme akirudi tu anapewa kesi ya mauaji. Na watu wengine wote waliobakia ndani ya jumba la kifalme, I say bana, wanauawa kinyama sana yani. Hawa jamaa sio binadamu, hawa jamaa wana roho mbaya, wanamuua kibonge wangu yani, wanamuua enuchi mkuu, I say kudadeki. Yani wanawaua watu wote yani. Huo ndio wanaita uasi, yani wanapindua serikali. Da. Na wakati huo mfalme ndo anafika porini. Sasa anashangaa kupo kimya yani, haoni chochote, hamuoni mtu aliyemtumia barua, katibu mkuu hamuoni yani, nini tena, mbona kama kuko sawa? Kwa hiyo anaanza kusogea mbele kwa uangalifu. Kile ni kitu gani? Hata sijui mfalme. Ngoja nisogee niangalie. Lakini mfalme anaangalia vizuri hivi. Bana bana, ni katibu mkuu wa kifalme huyu. Besti yake, kwa hiyo anawahi kwenda kumfungulia. Hapo huwezi kumwambia kitu hapo, lazima kwanza akamfungulie besti yake. Na akiwa anamfungulia hivi, katibu mkuu anaamka, anamuona mfalme, anamwambia mfalme, hapana, hapana mfalme, mfalme ondoka hapa, sio salama. Na kweli bana, majangili wamejificha hapa, wanajitokeza sasa. Wanataka kumpiga mfalme mishale, wamuue huku huku porini. Mfalme, tulia kwanza. Mfalme anakata kamba, anamwambia huu ni mtego mfalme, sogea. Huku anaruhusu mishale na mfalme anamaliza kukata kamba. Katibu mkuu kuiona mishale inakuja hivi, anaamua kumuokoa mfalme bana. Mishale inamchoma yeye. Da, yani baba kafariki na mtoto wake anafuata. Na ukumbuke kwamba hii bado sio sehemu salama, hapa bado kuna shughuli nzito. Mfalme kumuona hivi anadata ise Song Jae, best yake tokea wakiwa watoto. Da ise hapana. Na maneno yake ya mwisho Song Jae ni kwamba mtumishi wako nimejitahidi kuwa mwaminifu kwako mpaka mwisho wangu. Yaani mfalme analia kweli kweli kwa hilo alilomfanyia safari hii hili, mimi hata kama akiwa katili tu hawagi katili. Wala mimi sina noma yani. Wewe yeoni muache mfalme awe katili bana. Acha muache mfalme. Sasa upande wa pili kwa binti, kumbe alimchukua ni Gongil bana. Da, se. Anamwambia we Gildong, nini kinaendelea? Gildong anamwambia kwamba serikali imepinduliwa, kwa hiyo tuwai haraka tutoroke hapa, sio salama. Hao wenye vitambaa vyekundu sio wazuri. Kwa nini kinaendelea? Kwanza kwa nini umenichukua, umenibeba beba, umenileta mpaka huku? Kama usipotoroka sasa hivi, mfalme atakuwa kwenye hatari kubwa zaidi. Nini? Mimi sikufuati mpaka uniambie nini kinaendelea. Gildong akaona hapa wanapoteza time, ngoja tu afanye mambo mwenyewe. Kwanza naenda kuwashughulikia walinzi hawa. Alafu anamwambia fanya haraka, haraka nifuate. Binti inabidi amfuate japo haelewi nini kinaendelea. Mambo yameenda spidi spidi sana. Mtaalamu anamwambia fanya haraka basi, harakisha. Sasa binti anapomfuata hivi, wanakuja askari waasi. Bana bana. Binti akawaona, ah, wewe nani mbio mtu wa town huyu. Lakini kwa bahati mbaya sasa wanamfunga miguu na kamba. Yaani da se, hawa watu ni wengi. Gildong atafanyaje sasa hapa? Da, anaweza kupigana nao wote hawa kweli? Binti anapojifungua hivi anawaangalia hawa. Jifungua anajifungua anawaangalia akashtuka, ha. Anasema vitambaa vyekundu, upanga. Ina maana uasi. Vipi kuhusu mfalme? Mfalme yuko wapi? Lakini mfalme yupo huku anapambana hela yote. Yaani ana hasira. Yaani akikushika na kuchinja vizuri kweli yani. Lakini akili yake yote ipo kwa mpishi Yeoni kwamba katika wote wewe ndio unataka nikukute huko hai. Yaani wakikuua wewe sijui. Basi na huu ndio mwisho wa episode ya 22, tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 23 katika hii hapa. Sina la ziada zaidi, niseme tu see you on the next one.